Yesu katika wanadamu wake alizungumza maneno haya ambayo nataka uyatafakari pamoja na mimi. Mathayo sura ile ya 26. Mathayo sura ya 26 mstari wa 53. Mathayo sura ya 26 mstari wa 53. Alikuwa anatuonyesha jambo kubwa sana kwa habari ya ulinzi wa malaika kwenye maisha yetu ya kiroho. Mathayo 26 mstari ule wa 53. Biblia inasema hivi. Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 53. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo ilivyonipasa kujiri? Sasa angalia, wakati wanamlinganisha Yesu kama mfalme wa dunia na akiongea akiwa duniani, alisema ningekuwa napigana kama mfalme wa dunia, kwa sababu ya Mungu alivyonitukuza, ningeweza kuagiza zaidi ya majeshi 12, zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Mtu wa Mungu, hii ni thamani kubwa sana ambayo Mungu anaiweka kwako. Kama Yesu aliweza kuagiza au angeweza kuagiza zaidi ya majeshi 12 ya malaika, wewe pia ambaye umeokoka unaweza kuagiza zaidi ya majeshi 12 ya malaika, kwa sababu Biblia ndivyo ilivyo, na kadri tunavyokuwa katika wokovu kipimo chetu ni Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya kama Biblia inavyosema zaidi hata ya yale ambayo yeye aliyafanya. Kwa hiyo pia una nafasi hiyo hiyo ambayo Yesu alikuwa nayo duniani ya kulindwa na zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Sasa unawezekana usielewe maana yake. Enzi za Rumi, jeshi lilikuwa linaitwa legion, na legion maana yake ilikuwa ni mkusanyiko wa wanajeshi 6,000. Kwa hiyo Biblia inavyosema majeshi 12, maana yake ni hizi legion 12. Kila legion au kila jeshi lilikuwa linaweza kuchukua wanajeshi 6,000. Na wao walikuwa na jinsi ambavyo wanaigawa kwenye vitu vidogo vinaitwa cohort, ambazo zinakuwa ni cohort 10, na kila cohort ina wanajeshi 60. Ukijumlisha ni kama wanajeshi 600 kwa cohort 10. Kwenye zile centurion unapata wanajeshi 6,000. Kwa hiyo Mungu Yesu Kristo alikuwa anaongea maneno kwenye utawala wa Kirumi. Na kwa hiyo alivyosema naweza nikaagiza majeshi 12, maana yake alikuwa anasema naweza nikaleta legions 12. Maana yake ni wanajeshi 6,000, 6,000 kwenye makundi 12. Ndicho alichokuwa nakisema, na haya majeshi ni majeshi ya malaika ambayo yanakuja kumpigania. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba kila aliyeokoka pia anaweza kuagiza haya majeshi. Sasa angalia, majeshi 12, kila jeshi lina wanajeshi 6,000. Wale ambao wamepita hesabu kidogo wanaweza kujua 12 mara 6,000 ni sawa na 72,000. 72,000. Kwa hiyo kulingana na jinsi ambavyo unakuwa kiroho, ulinzi wa kimalaika kwako Mungu anaongeza thamani, kama vile ambavyo unakuwa labda mbunge una walinzi, unakuwa waziri una walinzi, unakuwa rais au waziri mkuu, ulinzi wako unaongezeka. Ndivyo ilivyo pia katika ngazi za kiroho. Kwa ngazi kubwa ya kiroho unaweza kuwa na zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Maana yake unaweza kuwa na zaidi ya malaika 72,000, 12 mara 6,000, kila legion, kila jeshi moja ni 72,000. Sasa angalia tulikotoka. Samueli sura ya pili mstari ile sura ya 24 na Wafalme wa pili sura ya 19 mstari wa 35, na nataka nichukue Wafalme wa pili sura ya 19 mstari wa 35. Malaika mmoja ambayo imejirudia kwenye Isaya 37 36 ana uwezo wa kuua adui wa Ashuri 185,000. Hii ni ajabu sana. Na wewe una ulinzi huo huo. Kama una wanajeshi malaika 72,000 ambao kila mmoja anaweza akaua adui 185,000. Ukiweka kwenye kalkuleta yako mpendwa, una ulinzi dhidi ya adui zaidi ya bilioni 13 milioni 320. Hiyo ndio thamani ambayo Mungu amekupa. Sasa inawezekana leo una malaika wawili na malaika watatu, hujafika hata legion, inawezekana, inategemea na hali yako ya kiroho. Na ndio maana nataka uone thamani ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Natafuta kuongeza hiyo thamani, kwa sababu kwa kadri ambavyo unaongeza thamani na kutambua kitu ambacho Mungu amebeba ndani yako, unapanua ulinzi wa malaika kama Zaburi ya 91 inavyosema, unapanua ule ulinzi na unaweza kuwa na ulinzi wa ajabu wa malaika, wanasema pengine kuliko rais mwingine yoyote huku duniani. 13 billion, bilioni 13 milioni 320. Sina hakika kama kuna jeshi lina hawa wanajeshi duniani, achilia mbali tu rais anayelindwa na hawa wanajeshi, lakini wewe kwa thamani ambayo Mungu ameweka unaweza ukawa na huu ulinzi wa ajabu sana.